Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu iyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man hath done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember thou me when you come unto thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo hii utakuwa nami peponi.
Verily today you shall be with me in paradise.
Hata wewe leo hii waweza kuwa na Yesu peponi.
You too today, you can be with Jesus in paradise.
Hata jioni hii ya leo waweza kuwa na Yesu peponi.
Even this evening, you can be with Jesus in paradise.
Uone ile dhiki yako vua ameichukua.
You see your tribulation Jesus has taken away
Maana umekubali mimi ni mwenye dhambi.
because you've accepted, I am a sinner.
Mungu nisamehe.
God, forgive me.
Ni uovu wangu ndio maana nasumbuka hivi.
I'm suffering out of my own iniquities.
Si mume.
Not my husband.
Hata niolewe na mume alikuwa na maendeleo, lakini kuja mimi amefilisika.
To be married with a man, he had development with him, but I come into this home, he's bankrupt right now.
Useme mimi ndimi shetani mimi.
Say, I am the demon here.
Umeishi ukimlaumu yeye, lakini ugeuze useme mimi ndimi shetani.
You've been living blaming him, but turn around and say, I'm Satan in this home.
Nimekuwa shetani kwa ndugu huyu.
I've become a devil to this brother here.
Mbona nilikuja amefanikiwa, ana kazi imesimama, biashara inaendelea, lakini nimekuja mimi kumekauka vuu.
When I came, he had prosperity. He had very established work, a very good moving business. But I've come, everything has languished down.
Uache kumlaumu yeye, wewe ni mume gani?
Forsake blaming him. Which type of a husband are you?
Mbona huna kulisha nyumba?
Why don't you feed the house?
Urudi kusema mimi ndimi shetani.
Go back and say, I'm Satan here.
Mbona nije kwa mwana wa watu amefanikiwa, hata amenioa, leo mji ukauke.
Why should I come to him? He had prosperity. He has married me. Today we are very devastated.
Mimi ndimi mwenye dhambi.
I must be the sinner.
Ee Yesu nisamehe.
Jesus, forgive me.
Atakuwa na wewe peponi.
He shall be with you in paradise.
Hata useme ni haki yangu kukauke, maana mimi ni mwenye dhambi.
Say, it's my right to lack because I'm a sinner.
Ulidharau nani
Whom did you despise?
kule nyumbani kwenu au maishani?
Back at your home, or maybe in life.
Hata hujaona hivyo, lakini ukubali mimi niko hapa msalaba huu wa nyumba kavu, mimi ndi mwenye dhambi.
You've not seen so, but accept I'm on this cross, a house that is lacking every time because I'm a sinner.
Kwa neema yake Bwana Yesu, kwa maombi, neema itafanya kazi na wewe.
By the grace of the Lord Jesus, by the prayers, the grace will work with you.
Neema itafanya kazi na wewe.
The grace will work with you.
Maana chuo kinasema neema ile iokoayo wanadamu inatuonya kwamba tukatae mabaya na maasi.
Because the Bible says, the grace that saves men is warning us to reject all evil.
Ile neema ya Bwana Yesu inafanya kazi kwa wanyenyekevu, si kwa wakaidi.
The grace of the Lord Jesus works with the humble members, not to the obstinate people.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Unaposema nimerogwa, wewe ni mwenye haki.
Whenever you say I'm bewitched, that means you are justifying yourself.
Yesu naye anasema mimi sikuja kwa wenye haki.
Now, Jesus says, I never came for the righteous.
Kwa hivyo wewe ni mwenye haki.
So you mean you're righteous.
Wachawi ndio wabaya, wameiba nyota yako, wameenda kuipeleka baharini.
So the witch are evil to you. They've stolen your star. They've buried it in the sea.
Kwa hivyo wewe una haki wewe.
So it means you're righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kaa na haki zako, utaona Yesu haji hapo.
Now you stay with your rights. Jesus will never come to you.
Lakini ukasema nyota yangu imezima, maana mimi ni muovu.
But should you say, my star is off because I'm evil.
Taa langu limezima, maana mimi ni muovu.
My lamp is off because I'm evil.
Nililani wazazi, mimi langu lilifika mahali likazima buu.
I cursed my parents. You know, mine got to a point and went off.
Niko Mariakani njaa na madeni,
I was in Mariakani, hungry, full of debts.
nyota imezima.
My star was off.
Na anasema hivyo katika Mithali 20:20.
And that is how he says in Proverbs 20:20.
Anasema amlanie baba yake au mama yake, taa lake litazima katika giza kubwa.
He said, one cursing father or cursing mother, his lamp will go off in obscure darkness.
Anafanya kupapasa kupapasa.
In fact, you have to guess your way around in the room.
Utaona watu wanaweka tomato zinanunuliwa, useme hii ni biashara nzuri, wacha mimi nipeleke zangu.
You'll see people selling their tomatoes. Then you'll say, this is a good business. Let me go try the same business.
Ukipeleka wewe utangoja.
When you take your business, you'll wait and wait.
Haya tomato.
Now, tomato and tomato.
Maana watu wanasema hivyo wanapata wateja.
Because that is how people call upon their clients to come.
Haya tomato nzuri kutoka Taveta.
Tomato from Taveta.
Haya tomato.
Now, my tomatoes here.
Hii ni fresh, hii ni fresh, fresh.
This very fresh and very fresh.
Na kumbe umaiti.
Yet you are corpse.
Anacho kinasema tukanaye baba au mama kufa na afe.
Because the Bible says, whoso curseth father or mother, let him die to death.
Watu wanaogopa, kuna maiti inazungumza.
People fear there must be a corpse talking here.
Wanaangalia ni safi zenyewe, safi zenyewe.
They'll stare at your tomatoes. Very clean.
Lakini Mungu anasema hapo msinunue.
But again, God says, don't even dare buy in that stand.
Unaona wanaenda zile za kuiva sana.
You'll see them going to other kiosks. Really.
Jioni watu na sanduku lako.
In the evening, you come back again with your case.
Wasema kuna watu wana kijicho.
You say, some people are not wishing me good.
Wananionea wivu.
They're envious to me.
Lakini ukasema mimi nina dhambi mimi.
But should you say, I have sinned with me?
Watu wanunuliwe, mimi nibaki paka nitupe zote.
Other people's to sell, but again, I'm keeping all for myself.
Mungu nisamehe jamaa.
God, forgive me, dear.
Hallelujah.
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 Mwambie Yesu nisamehe mimi.
Tell Jesus, forgive me.
Watu wananunuliwa, mimi sinunuliwi.
People are selling, I'm not selling anything with me.
Naye anasema utafanya kazi ule kwa jasho.
And it says you labor with your hand and eat out of your labor.
Lakini wasema kuna kijicho.
But again, you say there's someone not wishing you good.
Majirani wamenionea.
Neighbors are not wishing me well.
Wengine uniandikia message, niombee nyota yangu irudi.
Some write for me a message, pray for me, my star to come back.
Hata message hizo sizijibu mimi.
In fact, some messages I don't even respond to them.
Najua hapa hakuna kitu kitafanyika.
I know there's nothing that will happen here
Maana huyu anaonewa huyu.
because you feel you're being mistreated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Yesu hakuja kwa wale walioonewa, alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus didn't come to those who are being mistreated. He came to save the sinners.